We maximize your potential.
Mambo ni aje? Natoka G Glory Jina na hapa ni Michael Bella Media. Nyuma ya kamera niko na Brother G, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe na like, una comment, lakini pia una share kwa wapendao ili nao wapate kile ambacho unakipata kila siku ndani ya Michael Bella Media. Lakini pia bwana, mimi sijakuacha kinyonge kama unavyoniona, niko na Mr. Pipi Jojo, kwa jina lingine wanamuita Analista Ben. Yaani hilo kwa sasa hivi liko nyuma ya Mr. Pipi Jojo, au unaniambiaje?
Ni kama hivyo, yes.
Ya, lakini si ni kweli?
Sio kweli sana.
Mmoja kati ya ma content creator kwetu ambao wana faida lakini pia wamepata faida kubwa sana ni pamoja na Mr. Pipi Jojo, kwa jina lingine Analista Ben. Tutaenda kupiga naye story kuhusiana na swala la leo, lakini pia kuhusiana na swali la Nandy Festival. Mimi bwana, naomba kwanza tumpe mic. Hebu tuchangamshe kwanza kidogo, tutambulishe kinamna yako ambavyo huwa unajitambulisha.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Analista Ben na leo nipo na Malkia Jina. Huyu hapa ni moja kati ya mahosti wazuri sana hapa kwetu Nyarugusu. So tupo kwenye
Michael Bell.
Michael Bella TV.
Yeah.
Yes. So tunakwenda kupiga mastori moja mbili tatu. Sijui nitaulizwa nini, nitajibu kutokana na maswali yatakavyokuja. Yes.
Nadhani mmemsikia huyu ni sio tu hosti, yaani huyu sio tu mtangazaji, huyu ni zaidi ya redio kama ulivyosikia bwana. Lakini pia naona hata tabasamu bwana, tabasamu limeongezeka baada ya kutoka Kigoma. Ulikuwa ucheki hivyo ndugu yangu, au pesa zinasema?
Ah, kawaida sana, kawaida sana. Yeah.
Ukiwa mister wa mtu lazima tabasamu lije.
Yes, inshallah. Alafu pia nipo na mrembo, lazima nicheki, lazima ni yeah.
Okay. Bwana, mimi natamani kusikia kuhusiana, tukianzana na story kabisa ya Nandy Festival.
Yeah.
Kilichokupeleka kule ni nini na nani ambaye alikualika kule na lengo hasa lilikuwa ni nini, kabla tujaendelea.
Yeah. Kule nilienda kwenye Nandy Festival kwa lengo la kwenda kuhudhuria pamoja na familia. Na familia inamaanisha wale kina Nandy na wengine.
Okay.
Yes, na hakuna mtu aliyenipeleka bali nilienda mwenyewe. Yes, nilitamani kupelekwa na mtu lakini si haikufanikiwa.
Okay.
Yes, kama mambo yangetiki basi ningepelekwa na Nyagomani, lakini kuna mambo ambayo yaliingiliana, vitu vikawa vimekataa, so mpango wa Nyago kunipeleka ukawa umefeli, nikapambana kwa njia zingine, basi nikaenda bila kupelekwa na mtu yeyote.
Okay.
Ni kama hivyo,
Kwa hiyo ulienda kama nani kule?
kama analista Ben, kama mchambuzi.
Content creator. Okay.
Yeah.
Ah, ni hatari kumbe.
Yes.
Vyenye watu labda walikuwa wanafikiria kwamba ulienda tu kwa sababu Nyago alikualika kule, kumbe sio kweli.
Nyago alialikwa yeye akaposti kwamba yupo tayari kwenda na baadhi ya watu sijui wawili watatu ambao watakaojitokeza. Yes, na katika watu waliojitokeza mimi nilikuwa wa kwanza kumwambia brother, naomba tuongozane, fanya unavyojua Nandy Festival unibebe na mimi twende huko sisi wote.
Okay. Okay.
Akasema kwamba mdogo wangu tulia, tufanye hivyo. Akaanza kupambania mchakato wa mimi pia kuondoka kwenye kundi lake.
Okay.
Yes, lakini mwisho wa siku akaniambia mdogo wangu tumefeli, kuna moja mbili na tatu, so siwezi kukupeleka kule. Nikamwambia brother, usijali. Ndio nikafanya michongo mingine upande wangu peke yangu nikaweza kwenda.
Okay.
Lakini mwanzoni ningepelekwa na Nyago na alikuwa amekubali kabisa kunipeleka, ila ilifeli.
Okay. Lakini ilifeli. Okay.
Yeah.
Tusikie changamoto ambazo umekutana nazo aidha njiani ukiwa unaenda kabla ya kufika Nandy Festival.
Kwa kweli kwenye kwenda hapakuwepo changamoto yoyote, au niseme tu njiani kwenye kwenda mpaka kurudi hapakuwepo changamoto yoyote.
Okay.
Yes, bali kule kwenye Nandy Festival penyewe changamoto ilikuwa ni ule uoga na pressure ya kuwa ndo mara ya kwanza unakutana na mastaa. Just imagine mtu kama Nandy, Bilas, Dogo Paten na Baba Levo na watu wengine wengi mastaa ambao walikuwepo kule.
Okay.
So unakutana nao kina Pipi Jojo ana kwa ana lazima
Okay. Ana kwa ana lazima ungemsahauje sasa misezi jamani. Nilikuwa nasubiria tu mtaje he.
Yes. Yes, yani changamoto zilikuwa tu ni hizo, ule uoga nini kusema mtu kama mimi kweli. Yeah, lakini hivyo tulizoea tuka yeah.
Okay.
Yeah.
Nadhani watu wengi na maswali mengi yaliyopo kwenye masikio ya watu wanatamani kusikia kutoka kwako ni kuhusiana na swala zima la Pipi Jojo, mlianzanaje mpaka yani ikafikia Analista Ben, wakati kuna watu wengi sana mjini na mastaa wakubwa, lakini akaonekana Analista Ben, na sisi kama Nyarugusu tunatamani kujua ilikuwaje.
Kwa kweli kwanza nafasi ile ilikuwa nafasi ya upendeleo sana. Dada yangu Nandy alinipendelea.
Okay.
Alinipendelea kabisa.
Alikupendelea. Yaani ule sio upendo, ni kupendelea. Ni zaidi ya upendo, okay.
Alinipendelea kwa sababu yes. Yaani ukiangalia yani sina sifa nyingi labda nzuri kusema kwamba labda nikae sehemu ile. Alafu pia sina uzoefu kwamba labda mimi nishawahi kufanya video king mara nyingi. Yes, lakini nilikuwa naongea naye tu kipindi nipo Nyarugusu bado. Yes, sister vipi, safi kwema, moja mbili tatu. Ikafikia swala la Nandy Festival baada ya Nyagomani kuwa amefeli kunipeleka. Nikampigia Nandy mwenyewe.
Okay.
Yes. But yani Mungu akiamua
Kumfikisha mtu mahali.
kumuinua mtu, yes, wake inakuwa ni hivyo tu. Nandy akajikuta yupo na muda wake fulani, akapokea simu tukaanza kuongea. Nikamwambia sister, mimi nipo Nyarugusu kwa sasa hivi, lakini nimesikia Nandy Festival moja mbili tatu. So natamani pia niwepo hapo na nipate nafasi fulani, sio nije afu nikae kule kwenye mashabiki.
Okay.
Ni kitu kigumu sana, kigumu sana, lakini Nandy alijikuta amenielewa, akasema mdogo wangu, kaka yangu, njoo.
Sana. Okay.
Yes. So ndo nikawa nimeenda, so nilienda kule nikawa najua kwamba kule naenda nitapokelewa vyema. Ndio maana pia niliingia tu pale kwenye kundi la wasanii fresh, nilikuwa nakaa na kina Nandy moja mbili tatu. Yes, kwa sababu ni kitu ambacho kilijadiliwa bado nipo Nyarugusu.
Okay. Uko Kigoma, okay.
Yeah.
Lakini pia mpaka wewe kuchukua nani sasa kuingia na Pipi Jojo kama video king wake, ilikuwaje nayo tunatamani kujua.
Yeah. Of course sister aliniahidi kwamba nitapata nafasi nzuri, Sister Nandy. Nitapata nafasi nzuri kama nilivyomuomba.
Okay.
Yes, na kipindi nimewasili kwanza aliniuliza wewe ni dancer? Nikasema kwenye kudensi hapo ndo bure kabisa.
Yaani huko siko kabisa.
Yes. Kwenye kudensi hapo tuacheki na afande piano, mimi sipo. Sasa wewe nikupe nafasi gani ambayo unaweza ukaitendea haki? Nikasema wewe mwenyewe ndio uangalie kuna nafasi zipi, lakini kudensi siwezi. Akaniuliza unaweza kuperform na Pipi Jojo? Nikasema basi hapo ndo penyewe hapo.
Hapo mbona penyewe hapo.
Hapo ndo penyewe.
Na tunavyomjua sasa Analista Mr. Misifa. Yaani ulijua kabisa nikipiga hapa lazima Nyarugusu nzima inione.
Sio Nyarugusu tu. Unaposema Nyarugusu wale kule unakosea.
Okay.
Ulimwengu mzima unione. Yes.
People, watu wote wakuone.
Yeah. Kweli.
Lakini pia ulifanya kitu kikubwa ambacho maybe watu wengi hawakukifikiria wala hawakutegemea.
Kwa kweli.
Tunatamani kujua pia ni changamoto gani kwenye stage ulikutana nazo, lakini pia ni kitu gani cha tofauti ulikiona ukiwa stejini?
Kwanza changamoto kubwa niliona kabla sijapanda stejini. Yes, ule uoga, mimi nitapanda hapa kweli? Pana maelfu ya watu, ulikuwa ni uwanja wa mpira.
Okay. Watu walikuwa hivi.
Watu maelfu wamejaa kabisa. Yes. Sasa mtu kama mimi nitapanda hapa kweli? Kwa mara ya kwanza napanda jukwaa la msanii mkubwa. Kwa mara ya kwanza ni perform na msanii mkubwa.
Okay.
Kwa mara ya kwanza naingia kwenye ukumbi ambao una maelfu ya watu. Wote watakuwa wananitazama mimi kwa muda ule.
Zaidi ya watu 1000.
Nitaweza kweli? Nilikuwa natetemeka. Yes, mpaka brother Business mume wa Nandy akaniita akaniambia dogo tulia, akanipoza moja.
Okay.
Brother nitaweza, utaweza.
Okay.
Ni nafasi ambayo niliiomba mimi.
Lakini ukawa unahisi Okay.
Lakini kipindi cha kuingia nikawa na uoga tena. Hivyo so hapo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa upande wangu, lakini walinitia moyo sana. Yes, pia nikavaa sasa ule kule kujiamini nikiwa kama mtoto wa kiume kwamba tufanye kwanza.
Inabidi okay.
Yeah. So
Lakini pia ni kitu gani ambacho ulikiona cha tofauti ukiwa stejini?
cha tofauti, sikuwa tofauti yoyote. Yaani kifupi ni kwamba tofauti ni ule uoga tu. Ukishapanda pale alafu umetoa uoga, lazima utaanza kuwaona kama marafiki zako.
Okay.
Ndio unaweza kufanya kile ambacho kinatakiwa. So sikuwa tofauti yoyote. Sema zile sauti za watu wanavyoshabikia zile. Yes, sasa hujui kama wanashabikia nafanya vizuri au wananizomea na haribu.
Au wanakuzomea.
Kwa kidogo zinapoteza confidence ya mtu usipokuwa makini.
Lakini baada ya kutoka pale au kufuatwa tu umeambiwa dogo umeua hivyo yani.
Walinifuata wengi sana. Wengi kabisa. Yaani mpaka sasa hivi ninavyosema hapa Kigoma nzima nahisi kwamba watu wananifahamu.
Wengi wanajua kabisa Mr. Pipi Jojo yule.
Kwa sababu ambao hawakuwepo pale kwenye Nandy Festival live, basi walikuwa wapo ndani live kwenye TV. Sasa yani asilimia kubwa watu wengi walipata kunifahamu kutokana na Nandy Festival.
Okay. Nadhani ni kitu kikubwa sana, lakini pia tunatamani Kusikia pia kutoka kwako kuhusiana na comment ambazo zimezuka sana mitandaoni kwamba ma content creator mmeweka yani kama shobo na wasanii, yani mambo fulani hivi ya kishoboshobo, tuseme hivyo kwa lugha nyepesi, yani mmejiwekea shobo sana,
Kama kumshobokea msanii gani
yani kuwashobokea wasanii wote wa kule, lakini
wa kule? Sasa wewe unakutana na Nandy unataka kushobokea yeye mpaka Nandy
Comment zimekuwa nyingi kwamba mmeshoboka sana.
yes. Yaani mtu anapo comment kitu cha hivyo, yaani ana akili yake anayojua mwenyewe. Billnass ni nani hapa kwenye ulimwengu wa muziki? Mimi nikutana na Billnass live nisubiri anishobokee yeye. Dogo Pattern mimi naye live nisubiri anishobokee yeye.
Hapana, sio rahisi,
Baba Levo tumekutana naye live nisubiri anishobokee yeye.
sio rahisi.
Nandy tumekutana naye live nisubiri anishobokee yeye. Yaani kuna mambo ukiyasikia unasema kwamba hata akilini hayaingii. Kwa hiyo ni lazima tuwashobokee sisi.
Okay.
Yeah.
I say, lakini pia tutamani kujua wewe kwa mtazamo wako ulivyoona ni msanii gani ambaye yani unahisi kabisa alifanya vizuri Nandy Festival?
Msanii gani ambaye alifanya vizuri na Nandy Festival? Msanii wa wapi? Wasanii ni wengi sana.
Yaani msanii tu aliyepanda yeye mwenyewe ukasema huyu jamaa aliyepanda sasa hivi ametikisa mioyo ya kila mmoja na wako pia, yule ambaye ni the best.
Ni wengi sana. The best alikuwa ni Nyagomani.
Okay.
Nyagomani na Dogo Zuu alitikisa, alafu walianza na wimbo wa Kibembe na shishi na balo kibana ochu itolo. Watanzania waliimba.
Watanzania waliimba
Waliimba, klipu zipo.
jamani, Watanzania waliimba kibembe, sisi ni kina nani jamani?
Waswahili waliimba nyimbo ya Nyagomani Kibembe. Yes, Ekelembe ya Nyagomani waliimba pale. So Nyago alifanya kazi kubwa ambayo kila mtu hakutarajia.
Okay.
Kwanza kipindi anaimba Kibembe kwa watu wengine ama kwa level zingine watu wangemzomea. Maana hawaelewi anaimba kitu gani.
Anaimba nini ya?
Lakini alikuwa anaimba afu watu wanashabikia ambacho anakifanya.
Okay.
Kwa lugha ambayo huijui, imagine wewe hapo mtu anakuimbia Kisukuma afu unampigia makofi.
Haujui Kisukuma.
Hujui anatukana, hujui anasifu.
Anafanyeje? Okay.
Yeah. Kwa hiyo Nyago alifanya kazi kubwa sana kwa kweli.
Okay.
But hizi zipo kwenye TV, mimi nikisema hivi labda utasema analista amedanganya.
Tuna okay.
Okay, kaangalie kwenye media utaona kwenye YouTube na pengine.
Okay.
Yeah.
Lakini pia Analista Beni, tufahamu pia kuhusiana na swala la 7 iPhone 17.
Yeah.
Yaani ni simu ambazo kidogo huku kwetu zimekuwa hivi, yani imekuwa ni kitu ambacho kinazungumzika sana. Watu wengine wanasema kwamba ni kopi, mara wengine wanasema kwamba ndio malipo ya ile kazi ambayo ameifanya Nyagomani. Wewe kwa upande wako unazungumziaje zile iPhone 17 mbili ambazo Nyagomani na Dogo Zuu wako nazo kwa sasa hivi?
Bahati nzuri ule mkoba wa kina ule mkoba ambao kile kibegi ambacho kilikuwa na simu na vitu vingine na makorokocho mengi ambaye alikitoa airport mpaka Sun City Hotel ni mimi.
Kibegi. Okay.
Yeah.
Ulitoka?
Tulikuwepo mimi, Jackie Dozi na Iluximani. Ndio tulienda kuwapokea wasanii kule airport mpaka kuwaleta pale hotelini.
Okay.
Kwa kile kibegi nilikileta mimi. Napenda kusema kitu gani? Zile simu nilizigusa kabla ya kina Nyago. Zile simu ni original. Alafu unaposema kwamba simu ni fake, unamtukana kwanza kule kina Billnass, Nandy na wengine, kwa sababu zile simu zimetokea kwenye kampuni kubwa ya Nengatronics.
Kampuni kubwa. Okay.
Ni duka la mume wa Nandy. Aje amuuzie Nyago kopi kwa faida gani?
Hapana, sio kweli.
Kwa hiyo unaposema kwamba zile simu ni kopi, huo hapo ni wivu.
Okay.
Yes, hapo ni step ya kwanza. Zile simu ni original kabisa. Swala lingine, zile simu kina Nyago hawajapewa za bure. Yes, kwa sababu walizilipia, alafu kila kitu kipo online. Kina Nyago alikuwa anaposti.
Analipia kabisa.
Simu ya Nyagomani alinunua milioni 3,700,000. Simu ya Dogo Zuu milioni 3,400,000. Kila kitu kinapostiwa kipo online. Sasa inakuwaje mtu anasema kwamba simu walipewa? Kwa zile hela ambazo Nyago alikuwa anatuma kule kwa Nenga zilikuwa za nini?
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe unahisi kweli jamaa ana pesa?
Nyago ana pesa, yes. Ana pesa. Kila mtu ana pesa. Mimi mwenyewe nina pesa. Na wewe pia una pesa. Na mwingine ana pesa.
Lakini tunaangalia yule ambaye yuko amesha
Lakini kwa yes. Yes, kwa hapa kwetu Nyarugusu huwezi ukahesabu wasanii ambao wana hela alafu ukahesabu wawili usimhesabu Nyago, unamkosea.
kamwacha. Okay.
Yes. Unapohesabu wawili unamhesabu Nyago mle. Asipokuwa wa kwanza ni wa pili, anakuwa ni Nyago mwenyewe.
Ukihesabu mmoja, jamani, kuna comment najua zitakuwa nyingi kule kwamba Analista Beni ni mtu Ambaye ana nani, anakuwa sana na Nyagomani, yani ni msanii, ni wewe ni chawa tuseme hivyo kwa lugha nyingine. Wewe kwako hiyo utaichukuliaje au huwa unaibebea vipi? Unaichukuliaje?
Watu wasiojua kudadisi sanaa ndo wanaweza kusema mimi ni chawa. Kwa sababu gani? Chawa ni mtu anaye brand kitu ambacho hakipo. Nyagomani ana simu iPhone 17. Si ipo, lakini Nyagomani alilipia simu online 3,700,000. Aliposti kila kitu kipo online. Kwa hiyo ninavyosema mambo ambayo yapo sio uchawa, ni kutoa taarifa. So watu wakisema kwamba mimi ni chawa wananikosea na waendelee kusema tu wenyewe.
Jamani, muendelee kusema, anamaliza kama hivyo. Naitwaga G Glory Jina, nyuma kamera niko na brother G, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe, ukichona subscribe na like, lakini pia share kwa wapendao ili nao wapate hizi update ambazo unazipata wewe kila siku ndani ya Michael Bella Media. Utakuwa umetisha sana. Thank you, bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.